Mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu Kalebo Charles mwenye umri wa miaka 46, mganga wa kienyeji, kifungo cha maisha kwenda jela pamoja na kuchapwa viboko vitano baada ya kumkuta na hatia ya kumbaka mwanafunzi darasa la 4 mwenye umri wa miaka 10 mbele ya mdogo wake. Charles ambaye ni mkazi wa wilaya ya Buhigwe ametiwa hatiani baada ya mahakama kuridhika na ushahidi wa watu 7 na vielelezo vitatu vilivyotolewa na upande wa jamhuri kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Evelyn Mushi amesema mtuhumiwa alifanya tukio hilo mnamo Septemba 3 mwaka 2023 ambapo alimchukua Muhanga pamoja na mdogo wake na kuwapeleka katika nyumba ya kulala wageni ya Sebabili iliyopo manispaa ya Kigoma ambapo alitekeleza tukio hilo. Hakimu mwandamizi ametoa hukumu hiyo baada ya mtuhumiwa kutenda kosa hilo la ubakaji kinyume cha sheria kifungu cha 130 kifungu cha kwanza na cha pili mabano e na kifungu cha 131 kifungu cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura namba 16 sheria ya Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Ilielezwa na wakili wa serikali Nestor Kuyula mara baada ya hukumu nje ya mahakama kuwa mtuhumiwa huyo alifika nyumbani kwao Muhanga kwa lengo la kuwasalimia, kwani ni familia zinazofahamiana, na ndipo alipomwambia Muhanga na mdogo wake waongozane naye hadi alipofikia Muhanga akaone watoto wa mtuhumiwa. Alisema Muhanga kuwa anasafiri mara kwa mara kuelekea Kigoma mjini kwa ajili ya kufanya shughuli za uganga, hivyo haikuwa ngumu kwa Muhanga kuambatana naye kwa kuwa ni mtu anayefahamiana naye na ambaye pia ni rafiki wa familia yake. Amesema hukumu hiyo imetolewa kwa haki na ni fundisho kwa watu wengine wanaofanya ukatili dhidi ya watoto na kuiomba jamii kutoa taarifa juu ya kila kitendo linalofanywa dhidi ya watoto na watu wengine ili haki iweze kutendeka. Kwa upande wake, Charles ambaye ni mtuhumiwa aliomba mahakama ili iweze kumhurumia na kumpunguzia adhabu kwa kuwa yupo peke yake katika familia na kuna watu nyuma yake ambao wanamtegemea na yeye ndiye ambaye anawalea. Hizi ni ripoti za kimahakama kutoka Kigoma. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Charles Mangwe.